Serikali ya wilaya Chake Chake imewasisitiza mainjinia wanaojenga ofisi za masheha kisiwani Pemba kuhakikisha wanakuwa makini kwa kuzingatia viwango vinavyokubalika kwenye ujenzi wa ofisi hizo ili ziweze kutumika kwa muda mrefu. Mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatibu Yahya ametoa kauli hiyo mara baada ya kufanya ziara kukagua ujenzi wa ofisi za masheha huko Mfikiwa na Matale Chanjanjawiri, ambapo amesema bado hajaridhishwa na hatua za ujenzi huo zinazoendelea.
Zinatolewa pesa, serikali inatoa pesa kwa ajili ya kujenga ofisi za masheha. Tukijenga kitu hakina ubora, fundi, akili za kuambiwa changanya na zako. Ushanifahamu? Wewe ndo fundi, unajua ubora wa kitu. Akija mtu mwingine akikwambia, mwambie mimi hii kazi siwezi, au unataka uondoe njiani tu, mtu achie ofisi mbovu eh? Sema mi siko tayari, mi umepangiwa na we angalia hichi nilichopangiwa na hivi ninavyokwenda mie ni sawa. Mkiondoka nyie mtakuwa mshaondoka, lakini atakayetumia ni hawa masheha.
Aidha, amewataka masheha na makatibu ya masheha kuhakikisha wanasimamia vyema ofisi zao na kutoa taarifa kwa serikali za wilaya juu ya changamoto zozote zinazoweza kujitokeza kwenye ujenzi huo ziweze kutatuliwa.
Nikuombe wewe na wajumbe wako muwepo hapa mhamie.
Naam kiongozi. Sasa ndo tuwaulize hao.
Kama kuna changamoto yoyote niambieni.
Nashukuru.
Vituo hivi viwe na ubora. Mheshimiwa Rais anatoa pesa kwa ajili ya masheha, isije ikafika miaka miwili vikaanza vituo kupasuka, bati zinavuja, sijui madde gani yanaporomoka. Kwa kweli itakuwa hamjatutendea haki. Bora wewe endelea na upande mwingine, lakini upande ule msubirini mpaka injinia aje na sheha unipe taarifa. Hatuwezi tukajenga hivi.
Mimi nipo kiongozi, siondoki.
Sheha wa Shehia Matale Mwalimu Haji Mchande amesema katika ujenzi huo mafundi hawakufuata taratibu za ujenzi, jambo linaloweza kusababisha kutokuwa imara kwa ofisi hizo.
Kweli haliko imara kwa sababu wanavyojenga mafundi hawatumii sementi, wanatumia jiwe kwa kupanga juu, wanakuja na zege moja kwa moja. Sasa ardhi yetu sisi haiwezi kuchukua hata kidogo. Kwa hivyo kuna hatari, miaka miwili mitatu jengo lina dlo. Mheshimiwa Rais tumemharibia sifa ya utendaji bora. Sasa nashukuru viongozi wangu wamefika, kaona na ameshazungumza na injinia aliyokabidhiwa tenda, anakuja, tutaangalia changamoto gani, atatuambia, tutajua ukweli uko wapi.